Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, klabu ya Simba Sports Club imekuwa ni klabu ambayo inafanya sajili zake kwa umahiri wa hali ya juu. Hata wachezaji ambao wanakuwa wanahitajika na Simba Sports Club ni wachezaji ambao wapo kwenye viwango. Sasa tumeona hivi karibuni kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kujiunga na klabu ya Simba au Simba Sports Club imewatumia mikataba kwamba wasaini. Sasa Swahili Media tumekuandalia wachezaji hawa watano ambao tayari wamekubali kujiunga na klabu ya Simba Sports Club iwapo taratibu zitafuatwa kikamilifu. Wachezaji hao ni pamoja na Jem Mumbere. Jem Mumbere yeye ni kiungo wa AS Vita. Amesema kuwa Simba Sports Club ni timu kubwa, iwapo masuala yatakwenda sawa, hana iana atamwaga wino na kazi atapiga. Jem jina lake halisi anaitwa Jeremia Mumbere. Amezaliwa tarehe 10 mwezi Juni mwaka 1991, ya maana kwamba mpaka sasa ana umri wa miaka 28. Hivyo Simba Sports Club ilihusishwa kumuhitaji, naye amesema kuwa yupo tayari kujiunga na miamba hii ya hapa nchini Tanzania. Jeremia Mumbere ana sifa ya kuwa mkabaji mzuri zaidi akiwa katika eneo lake. Pia ni mzuri kwa kupiga pasi ndefu pamoja na mashuti. Hivyo Simba Sports Club itakuwa imepata mchezaji sahihi kwa wakati sahihi. Mchezaji mwingine anayetajwa kukubali kutua kunako klabu ya Simba Sports Club ni Baraka Majogoro, kiungo wa Polisi Tanzania. Baraka Majogoro amesema sitafikiria kukataa ofa ya Simba Sports Club kwa kuwa ni timu kubwa. Majogoro ni moja ya viungo ambao wapo kwenye uwezo wa hali ya juu msimu huu. Hivyo Simba Sports Club ikiamua kumpa mkataba itakuwa imelamba dume. Umri wa Baraka Majogoro ni miaka 24. Hivyo Simba Sports Club itakuwa na muda mwingi wa kumtumia kama akionyesha kiwango ambacho anakionyesha hivi sasa kunako klabu ya Polisi Tanzania. Baraka Gamba Majogoro amewahi vichezea vilabu vingine vya hapa Tanzania kama Tanzania Prisons pamoja na Ndanda FC ya huko Mtwara na Ngwanda sijaona. Mchezaji mwingine ambaye amekubali kusaini kwamba naye yupo tayari kama Simba tu ikileta mkataba ni Justin Shonga. Yeye ni winga anayekipiga ndani ya klabu ya Orlando Pirates ya nchini Afrika ya Kusini. Amesema kuwa ikiwa ni kweli Simba Sports Club wanahitaji saini yake, basi waongee na uongozi wa timu kisha kazi itapigwa. Tukumbuke Justin Shonga anatajwa kuwa moja ya wachezaji ghali huko nchini Afrika Kusini, ambapo yeye yupo kwenye 10 bora ya wachezaji ghali. Hivyo Simba Sports Club huenda ikatoa dau ambalo ni kubwa ni kiasi kwamba ikavunja rekodi ya usajili. Hakuna ambaye hafahamu kiwango cha Justin Shonga tangu mwaka 2017 mpaka sasa bado kiwango chake ni kile kile. Mchezaji mwingine ambaye naye amesema kwamba yupo tayari kujiunga na klabu ya Simba Sports Club ni Jackson Lunaga. Ni mlinda mlango wa AS Vita na timu ya taifa ya Kongo. Yeye amesema kwamba anatamani kucheza na Deo Kanda, mshikaji mwenzake anayekipiga Simba Sports Club. Hivyo klabu ya Simba Sports Club ni maamuzi yao tu. Kwa hiyo Simba ikiamua kumnasa golikipa huyu itakuwa ni maamuzi yao. Kwa sasa tumeona timu zetu za Tanzania, Simba Sports Club na Dar es Salaam Africans zinaangalia zaidi huko DR Congo. Hivyo huenda Simba Sports Club wakafanya sajili ya kumsajili Jackson Lunanga kutokana hata hivyo ubora wa Manula nao unaonyesha kwamba vile wasiwasi baada ya kuruhusu magoli ya hovyo. Hivyo Jackson Lunanga atakuwa ni changamoto mpya kwa Manula pia. Jackson Lunanga umri wake ni miaka 23, bado ni kijana, hivyo Simba ikimsajili itakuwa na nafasi ya kumtumia kwa miaka mingi zaidi. Lunanga pia aliwahi chezea klabu ya Maniema ya huko DR Congo mwaka 2018.
Mchezaji mwingine ambaye naye yupo tayari kujiunga na Simba Sports Club ni Bakari Mwamnyeto, miongoni mwa wazao wa chipkizi wanaofanya vyema ndani ya uwanja akikipiga kunako klabu ya Coastal Union. Amesema timu itakayofuata utaratibu hana tatizo nayo, japo klabu ya Dar es Salaam Africans ndiyo inayotajwa kuwa na nafasi kubwa ya kumsajili beki huyo, lakini mpaka sasa bado hakuna timu iliyoweza kumnasa. Simba Sports Club pia walitajwa kuwa walishamsaini kitambo Bakari Mwamnyeto, ila wanasubiri taratibu zao zile za kutambulisha wachezaji majira ya saa 7. Unajua Simba ilikuwa kila Jumatatu inatambulisha wachezaji, hivyo hata kwa Bakari Mwamnyeto wanaonyesha ndicho kitu ambacho wanataka kukifanya. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wapo tayari kusaini Simba Sports Club. Kama Simba wakifikiana nao, basi msimu ujao watakuwepo kunako klabu ya Simba Sports Club. Jina langu ni Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia na upate kila taarifa ambayo inatufikia kwa wakati.